Young African. Habari?
Poa poa.
Ah, anakukimbia. Ah, jamani. Mtoto wa Yanga, mtoto wa Yanga anatakiwa aonekane. Ehe. Bana, kama unavyotazama huu ni uzi wa kijani kabisa ukiwa una shamili kabisa, lakini pembeni ukiona ni makao makuu ya Young African na huyu ni dada wa Yanga.
Jessica.
Jessica mwenyewe, JESKA Yanga. Mambo zunguka hivi hapo.
Poa poa.
Ehe, tuambie, tunakuona hapa makao makuu ya Yanga. Unaweza ukashare nini ambacho kimewaleta umati wote huu
Kulikuwa kuna mkutano wa matawi. Kunakuwa kuna mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni watu wa NMB ambao wamekuja kuwekeza. Wanafanya mwanachama Yanga uweze kupata kadi ya NMB. Kupitia hiyo kadi una uwezo wa kukopa hata 500,000 na NMB kama NMB maelezo yao kwamba wanaweza wakakukopesha pikipiki bila dhamana yoyote kupitia kadi ya mwanachama.
kupitia kadi ya mwanachama? Hai bana.
Hivyo basi NMB mimi naona wamefanya vizuri kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Kwa hiyo wamekuja kama kuajiri vijana ambao hawana kazi. Naona wamefanya kitu kizuri na sio kitu kibaya.
Bana, kwa hiyo mwanachama, nikiwa mwanachama leo
Ukiwa mwanachama wa Yanga ambaye unatumia kadi ya NMB, unakopeshwa bajaji, pikipiki, dhamana yako wewe ni ile kadi ya mwanachama, ambao ile chama kama mwanachama ambao sisi tunalipia natakiwa ulipie shilingi 24,000. 24,000 kwa mwaka. Kwa unavyozidi kuweka wanaweza wakakopesha bajaji, pikipiki, kadi ndo dhamana yako wewe.
Bana, hiyo ni habari njema kwa mashabiki nafikiri wa Young Africa.
Ya kabisa.
Bana, tuzungumzie ligi inakwenda kufunguliwa. Nini ambacho unachokiona kwa sasa kwamba ligi itakuwa ya namna gani?
Ligi itakuwa ngumu kwa sababu kila timu imesajili.
Yupi mnamhofia kwako wewe?
Hakuna mtu wa kumuogopa kwa sababu vikombe vyote ni vya kwangu. Siwezi nikamuogopa kwamba kuna mtu namuogopa, hapana. Na sijawahi muogopa, ila anajua anachukua tena.
Tarehe 9 unaizungumziaje tarehe 9?
Siwezi nikazungumzia kwa sababu mpira bado. Nitakiwa ucheze mpira na ujue ni kitu gani unakitafuta.
Wenzio washazungumza.
Wale wamezungumza, lakini mimi kwa mwanangu nakwambia mpira bado, mpira dakika 90.
Bana, usajili vipi?
Usajili uko vizuri na pongeza viongozi wangu, wamefanya usajili mzuri, sio mbaya, mzuri. Hivyo nitakiwa tuwaamini wachezaji wetu kama tunavyoamini viongozi wetu.
Umemaliza usajili?
Kwa mimi binafsi naona nimemaliza, sijajua viongozi wangu.
Bana, hebu zungumza na mashabiki ambao wengi wana hofu na Jonas Mkude. Kuna watu wanazungumza kwamba Jonas Mkude bana katemwa kule, sasa hapa tuletea
Hajui mpira. Hajui mpira baba, walimtema Tambwe. Tambwe alikuja kufanya nini? Alifanya vitu vya maana kabisa. Mwananchi sasa umemwona? Yaani usizungumzie wakati kitu unakuwa kama hujakiona. Jonas Mkude aliyokuwepo Makolo na Jonas Mkude ambaye yupo kwa mabingwa, umeona mpira ambao anaucheza bro. Kwa hiyo ambao anaongea, mimi namwamini sana Jonas Mkude. Na nawaamini viongozi wangu, na ndio maana amemleta Jonas Mkude. Nisiseme eti kwamba Jonas Mkude afaa, hapana. Mimi naamini viongozi wangu, muona anafaa na kwetu atacheza vizuri.
Bana, hii documentary ambayo inazinduliwa Yanga kesho kutwa Jumatatu. Wewe ulivyopata hiyo taarifa, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako? Kwa sababu ni vitu ambavyo miaka na miaka havijawahi kutendeka. Leo hii katika msimu huu inatangazwa kwamba documentary.
Unajua ukiweka viongozi vijana na wenye akili wanakuletea vitu. Engineer Hersi, Arafati, makamu wangu wa rais na wajumbe wangu wote. Kitu ambacho kinaenda kutokea Jumatatu ni heshima kubwa sana ambayo hata mtoto wangu atakuja kuona. Hata mimi nikija kufa atajua nini maana hichi kitu. Nawapongeza sana, wamefanya kitu kizuri sana.
Na tumeona na upande wa pili tena jana walikuwa kwenye maktaba ya taifa.
Sasa wale ndugu yangu wale wamefika pale wamekuta nini? Kwenye makumbusho wamefika wamekuta nini? Sasa wamekuta kitu cha Yanga. Si ndio? Kwa hiyo yule amezaliwa 1936. Umeelewa? Yanga 1935. Kwa hiyo mwanzilishi nani? Mwanzilishi ni Yanga. Kwa hiyo wale wanavyoona Yanga anafanya kitu lazima waige. Lazima afanyaje? Waige, kwa sababu ni mke wetu, ataiga tu.
Yupi mke wenu?
Simba ni mke wetu. Mimi ni Adamu, yeye ni Hawa, kwa sababu ametokea ubavuni kwangu mimi yule. Ni mke wetu.
Lakini anakwambia msimu huu bana kombe ni lazima kwa sababu
Hata mwaka jana alisema kombe ni la kwao, tupambane tujue mwisho wao ni lini. Mwaka jana walisema kombe la kwao, lakini wameambulia nini?
bana, hebu tuzungumze hawa wanaohama kuja kutoka huku kuja huku, hususan wasanii wakubwa. Tumeona Alikiba.
Wale wapo kimaslahi brother. Mimi huwezi ukanitoa Yanga niende sehemu gani, hapana.
Mi Yanga kweli kweli, wala wapo kimaslahi. Mi siwezi kutoka nikaenda kwenye timu ya kipumbavu kama ile bro. Ni timu ya kipumbavu.
Kwa nini sasa?
Sasa unakuta shabiki wa Simba, jezi ya Simba yenyewe ukiianika jezi ya Simba na vibanio, mwizi anaiba vibanio, jezi anaacha.
Kwa hiyo mtu lakini ukianika hii ya nani?
Nailinda hii bro. Nalinda.
Unaweka na bodyguard.
Yaani naweka mabodyguard kibao nailinda sija wakaiba.
Bana, nini ambacho pengine unaweza ukashare na mashabiki wa Yanga?
Mimi nadhani mashabiki wa Yanga wengi tusitumie vyombo vya habari kuichafua sana klabu. Tuamini viongozi wetu. Ukiona habari, hebu nenda kwenye peji ya nani ya klabu, usianze kutukana viongozi, unalaumu uongozi. Tuna viongozi na tunawaamini, langu hilo tu.
Au sio?
Poa poa.
Wewe uko tawi gani sasa?
Niko tawi wa Kalwa Temboni.
Au sio?
Mjumbe. Nipo na katibu wangu.
Katibu yuko wapi sasa?
Adevi.